Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ruvu Shooting wakiwakaribisha Polisi Tanzania, mchezo utakaochezwa kesho majira ya saa 10 kwenye dimba la Jamhuri. Na hapa niko na walimu wa timu zote, tutazungumza kuelekea kwenye mchezo huo, tukianza na Ruvu Shooting. Karibu mwalimu, jitambulishe majina yako, lakini utuambie mipango na maandalizi ya mchezo wa kesho.
Asante. Sisi tumejiandaa vizuri kwa maana ya eneo la kiufundi na maeneo mengine bado wanaendelea kufanya maandalizi. Naamini tutakuwa na mchezo mzuri.
Sawa mwalimu, Ruvu Shooting imekuwa na hapa katikati baada ya kuanza raundi hii ya pili imeonekana kuimarika. Raundi ya kwanza ilikuwaje? Changamoto ilikuwa nini? Na sasa timu imeonekana kuwa bora kwenye baadhi ya maeneo. Watu wanatamani kufahamu kuelekea mchezo huu uhakika wa kiasi gani kwa mashabiki.
Ambacho naweza kusema mwanzoni tulikuwa na ufinyu wa kikosi. Kikosi kilikuwa kipana kutokana na mazingira ambayo timu ilipokelewa. Kwa hiyo ilikuwa tu wakati mgumu, wakati mwingine ukipata injury mbili tatu kuna mapungufu yanakosekana katika kikosi. Kwa hiyo nadhani baada ya dirisha dogo kufunguliwa tumejaribu kurekebisha makosa ambayo maeneo ambayo yalikuwa hayana wachezaji wa kutosha. Kwa hiyo tumeongeza idadi ya wachezaji na tumekuwa na kikosi ambacho kinaweza kukitumia kadri vile ambavyo unataka kutokana na mchezo ambao unakwenda kucheza.
Sawa, kwa maelezo hayo, wanahabari, kama kuna yeyote mwenye swali kwa mwalimu.
Mwalimu, mimi naitwa James Bunuma natoka Clouds.
Guruma.
Swali langu ni kwamba mmekuwa hamna mwendelezo mzuri, hamchezi kama ambavyo Ruvu Shooting tumekuwa tunaifahamu. Sababu inayotajwa ni kwamba nyinyi hampo Dodoma, lakini uwanja mnaotumia ni uwanja wa Jamhuri. Inaweza kuwa ndio kikwazo cha nyinyi kutokuwa kuna matokeo mazuri mwanzoni mwa ligi.
Inaweza ikawa kikwazo au sio kikwazo, lakini ndio hali halisi ya mazingira ambavyo ilivyo, kwa sababu sisi timu inatokea Iringa inakuja Dodoma, na mazingira timu yetu, unajua uchumi ulivyokaa, hauwezi kuja katika wakati ambao ule ni mwafaka. So unaweza kaja kwa kuchelewa, lakini unaweza kaja katika wakati ambao haukuwa rafiki sana na mchezo. Lakini so sisi tunaona kwamba ni changamoto kwetu na tunao wajibu wa kuikabili na kuweza kurekebisha ili tuwe tunafanyaje katika mechi ambazo zimebaki.
Mnawaambia nini sasa uongozi wa Ruvu Shooting kwamba mnahitaji kurudi Iringa, mtumie uwanja wa Iringa au muendelee kukaa hapa hapa Jamhuri?
Kiu yetu kubwa sisi ni kurudi katika uwanja wetu wa nyumbani Iringa, kwa sababu tunapocheza Iringa tunakuwa na maandalizi mazuri mengi ya vitu vingi kuliko ambapo tunakuja hapa. Na tunapocheza hapa ni kama vile tunacheza ugenini japo tupo nyumbani. Kwa hiyo aim yetu kubwa ni kwa uongozi na kuendelea kuwasihi waendelee kupambana kisha kwamba uwanja ule unakamilika ili tuweze mechi zilizobakia ambazo za nyumbani tucheze pale pale Iringa, kwa sababu tutakuwa tunacheza na mashabiki na wadau wa mpira ambao wanaisupport timu yetu, walikuwa wana timu yao wanaiona.
Kwa jina naitwa Hasani Kimbe, ni kapteni wa Ruvu Shooting.
Sawa, karibu kapteni, ueleze sasa maandalizi yakoje kwa wachezaji wenzako kuelekea mchezo wa kesho.
Cha kwanza namshukuru Mungu, timu yetu tumefanya maandalizi mazuri, pia hakuna majeruhi yote katika timu yetu. Tulikuwa tunakosa morali, morali imerudi kwenye timu na hakika na mechi ya kesho tutafanya vizuri.
Sawa, karibu wanahabari, kama kuna maswali kwa nahodha wa Ruvu Shooting.
Bwana, mimi naitwa Ahmad natoka Azam TV. Nimesema mlikuwa mnakosa morali. Labda kwa sababu gani hasa mlikuwa mnakosa morali?
Cha kwanza ukiangalia timu ilivyokuwa mwanzo na sasa hivi tofauti. Mwanzo tulikuwa tuko wachache, tukienda hata mazoezi watu hawana morali. Lakini toka tumeanza dirisha dogo tumesajili watu, mazoezi watu wanaleta upinzani. Kwa hiyo morali inakuja, kila mtu anataka kucheza ili aweze kupata nafasi ya kucheza kwenye mechi. Kwa hiyo unaona kabisa morali imekuja sasa hivi kwenye timu, wachezaji tuko wengi, kila mtu anapambana kwa ajili ya timu sasa hivi tuweze kufanya vizuri.
Swali.
Naitwa Mtafya, anatoka Mtafya TV. Labda malengo yenu wachezaji ni nini kwa msimu huu hapa?
Kwanza tunavyoanza na mpaka sasa malengo yamebadilika. Tunavyoanza malengo yalikuwa ni Pambania kuwa timu za juu kabisa. Lakini ikabadilika, sasa hivi tunapambania timu yetu isiweze kushuka. Kwa hiyo kila mechi inayokuja mbele sisi ni finali, kuzuia timu isiweze kushuka.
Naam, tuendelee. Karibu mwalimu, ujitambulishe majina yako, lakini pia uzungumze sasa kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Ruvu Shooting.
Asante, nashukuru. Kwa majina naitwa John Tamba, mwalimu mkuu wa timu ya Polisi Tanzania. Kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Ruvu Shooting, sisi kama Polisi Tanzania tumejiandaa vizuri. Tunamshukuru Mungu kwanza tumefika salama salimini hapa Dodoma, tayari kuwakabili Ruvu Shooting siku ya kesho.
Sawa, wanahabari, kama kuna swali lolote kwa timu ya Polisi Tanzania kwenda kwa mwalimu.
Atuambie tu kwa ujumla hali ya kikosi ikoje?
Hali ya kikosi iko vizuri, iko vizuri. Kuelekea dirisha dogo hili tumeongeza wachezaji kwenye timu yetu. Kwa hiyo kutakuwa na mabadiliko kwenye timu yetu kwa kuboresha yale maeneo ambayo yalikuwa na mapungufu ili tuweze kufanikiwa na kufanya vizuri katika mzunguko wa pili, kwa sababu najua mzunguko huu utakuwa mgumu na kila timu imejiandaa vyema. Kwa hiyo na sisi kama Polisi Tanzania tumejiandaa vyema ili tuweze kupata pointi nyingi za kutuwezesha kuwa kwenye nafasi nzuri katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Championship.
Mwalimu, kuja siku moja kabla ya mchezo, muoni mtakuwa mna uchovu, lakini pia inaweza ikapelekea nyinyi kutofanya vizuri kwenye mchezo wa kesho.
Kikubwa sisi kama timu tumekuja siku moja kabla ya mchezo kutokana na hali halisi. Timu zetu za huko kwenye championship hazina ufadhili na udhamini. Kwa hiyo inategemea pia kuangalia kosi iko vipi. Kwa hiyo mnaweza mkawahi kwenye kituo, lakini uwezo wa kuwahi kwenye kituo ukawa sio mkubwa. Kwa hiyo tumekuja kutokana na hali halisi, ila wachezaji na kila kitu kiko vizuri.
Sawa, mwalimu wa Ruvu Shooting naye pia amezungumzia hali halisi ya uchumi wa timu zenu. Na wewe pia umezungumzia vile vile hali halisi ya uchumi bado hauko vizuri. Una lipi la kuzungumzia kuhusiana na uchumi kwamba hakuna udhamini au ni kitu gani hasa ambacho kinafanya timu hizi zikose udhamini?
Kikubwa ni udhamini. Ukipatikana udhamini wa maana, basi nadhani timu zitakuwa katika hali nzuri. Timu kama timu kujiendesha zenyewe kidogo inakuwa ngumu.
Umesema kwamba mmefanya baadhi ya sajili kwenye maeneo baadhi. Unaweza ukatutajia maeneo gani ambayo hasa mmeweza kuyaangalia katika kikosi chako?
Tumeangalia maeneo yote, ulinzi, kiungo na ushambuliaji. Kwa hiyo tumeongeza watu katika department zote.
Sawa, tukushukuru mwalimu, na sasa tukaribishe kapteni uzungumze na wanahabari kuzungumza machache, namna gani wachezaji, hali ya wachezaji, morali ikoje na maandalizi mazima kama timu kwa raundi hii ya 17, mchezo nambari 132. Karibu.
Kwa majina naitwa Dennis Cuthbert Mushi, ni kapteni mkuu wa timu ya Polisi Tanzania. Kwetu sisi wachezaji tumejiandaa vizuri. Kama unavyojua mechi, hata ukiangalia mechi yetu iliyopita ya raundi ya pili tulioanza nayo dhidi ya Mbeya Kwanza, tumeanza kwa morali na tumejipanga kwa hii raundi ya pili kuweza kurudi katika zile nafasi za juu, kwa sababu ndio malengo ya timu, na sisi wenyewe binafsi kama wachezaji tumejiwekea malengo ya kuweza kujitangaza na kuweza kupata fursa zaidi ya hapa tulipo. Kwa hiyo mazoezi tumefanya vizuri sana hasa wiki hii kuelekea kwenye huu mchezo, kwa sababu tunajua ni mchezo muhimu sana ambao utaweza kutuweka sisi katika nafasi zile za juu kusogea, kwa sababu tulikuwa kidogo tuna gap. Kwa hiyo tunaamini kesho mechi itakuwa nzuri. Tunawakaribisha wapenzi wa Polisi Tanzania ndani ya Dodoma waje kutusapoti.
Sawa, karibu wanahabari kwa maswali kwa captain.
Kapteni, tumeona vikosi vingi wachezaji wanakosa ari, kwenu ikoje?
Kukosa ari inategemea na timu ilivyo. Kuna vipindi wachezaji wanapitia vigumu kama mwalimu wangu alivyosema, kukosa wadhamini. Kwa hiyo kuna vitu mwa wachezaji huwa sometime wanakosa, kwa hiyo inashusha kidogo morali, lakini kuna wakati mchezaji kama una malengo yako, inabidi morali yako iwe juu katika vipindi vyote, haijalishi unapata vile ambavyo unatakiwa kupata au upati. Kwa hiyo kama una malengo hutaki kuwaza pale ulipo, unatakiwa uwaze unapoenda. Kwa hiyo kama wachezaji sisi wenyewe tunapeana hamasa, tunapeana ushauri pale mwenzetu anapokuwa hayuko sawa, basi tunampa, tuna encourage ili aweze kuwa sawa, ili aweze kuperform, kwa sababu huwezi kuperform ukiwa peke yako, lazima tuna share as a group. Kwa hiyo tunapeana morali, tunazungumza, tunapiga story kama wachezaji Kwa hiyo kuwekana ile hari iwe juu. Kwa hiyo mimi naamini kila kitu kiko sawa kuelekea katika huu mchezo.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.